Mathayo,
Andiko ya Mathayo
Mathayo 11,
11.
Mathayo 28, tunaenda kwa 11:28 inasema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana tayari tumeshika mateka area hii."
Kuom thuoloni, nikech wasenyako apawni e lwetwa.
Na tena napiga sante kwa nafasi Mungu ametupa.
Ago erokamano ne thuolo ma Nyasaye omiyowa.
Tena ameshika anga ili neno lake lihubiriwe.
Niwira osemako ewa mondo wachne oyal.
Na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda mema.
An kod adiera ni wach Nyasaye biro yal.
Maana tangia jana tuliona makuu ya Mungu mahali hapa
Chakre nyoro ne waneno gik mabeyo ahinya.
kupitia kwa baba wetu askofu akinena juu ya machungu ambayo wanadamu wanapitia.
Koluwo wuonwa kalero weche lit ma ji kalie.
Na tuliona na usiku kama sai Mungu akisaidia watu.
To otieno ne waneno ka Nyasachwa nokonyo ji.
Na tena Mungu ameandaa nafasi yetu kuhubiria na usiku.
To Nyasachwa oloso thuolo mondo wawuo kodi kendo.
Maana usiku wa leo utapata kuna watu hawalali,
Niwe otieno nitie oganda mok nindi.
ambaye mataa kama hizi zinawaka mpaka asubuhi.
Nikech taya liel e odgi ma piny ru.
Hata kama utapata kwamba taa imezimika,
Kata ka ang' niyudo ka taya olor e odno,
unapata mwanadamu anadhulumiwa na mapepo,
tiyudo ka dhako ga dichuo iteso kod ja Satan.
hawezi akakuwa na amani.
Ok onyal bedo kod kwe e dhood chunye.
Machungu ambayo mwanadamu anaweza kapitia.
Lit ma ng'ato nyalo kalie.
Nakumbuka mwaka wa 2003
Aparo higni moko 10 higni moko mosekalo chien.
ambaye ilipata nikihubiri Kisii,
Mane oyudo ka yale piny Kisii.
na kuna mzee mmoja alikuwa ameokolewa
To nitie jaduong' moro mane owar.
na dada yake pia alikuwa amedharau neno la Mungu
To nyamin gi be nochayo wach Nyasaye.
kwa sababu alikuwa ni milionea.
To ne en jal man gi pesa.
Na tena ukienda mifugo alikuwa nayo ya maelfu ya mifugo,
To kane ing'iyo jamni mane opidho ne ng'eny.
na alidharau neno la Mungu.
Ne en jal mochayo wach Nyasaye.
Hata kipita mahali hapa kama inahubiriwa,
Kata kokalo kamilere wach Nyasaye,
utaona mikono miwili anaweka kwa masikio,
ibiro neno konyalo dino ite kod lwete.
anasema hiyo ni wasting of time.
Onyalo wacho ni mano ketho sa.
Maana alikuwa na mganga wake special doctor,
Nikech ne en kod ajuoke moro mogeno ahinya.
na ndio alikuwa anapelekea mali.
Ema nonyalo kawo mwandune moterie.
Hata akimwambia ng'ombe 20 atampatia.
Kata kowacho ne dhok 20 to onyalo tero.
Kuna wakati mmoja kuna shida ambayo ilimpata,
Odiochieng' moro noyudo lweny moro ahinya.
madaktari walishindwa.
Dakteche notamo wang'gi.
Alienda India, matibabu ilishindikana.
Nodhi nyaka e piny India mondo onyal manyo thieth.
Akarudi Germany ikashindikana.
Nodhi nyaka e piny Germany notamore.
Akarudi kwa mganga wake Kisii.
Oduogo ir ajuoke e piny mar Kisii.
Yule mganga akamwambia, nataka ng'ombe 20
Ajuoke no nowacho ni adwa dhok 20 to kod madongo 5.
na kondoo 5, ili nikuambie ni nani ambaye anayetesa maisha yako.
Mondo anyal wacho jal machando ngimani.
Na kweli akaleta hizo vitu.
Tadiera nochandore mokelo.
Na wakati ambapo alileta, mganga akaanza kupiga ile manyanga yake.
To sama nokelo gigo, ajuoga nochako wacho weche moko.
Na wakati alianza kupiga yale,
To sama nochako go gagi,
wow, mganga akamwambia, hii shida ambayo yule amekuletea
ajuoga nowacho ni problem ma in ng'ama okelo.
ni Mungu ndiye amekuletea hii shida.
Nyasaye mokelo ni chandruok.
Na huyo Mungu nataka nimroge kama watu wote wanaona.
Tadwa ni mondo apgal pach Nyasaye no ka ji neno.
Maana kila mtu alimjua huyo mganga.
To Nyasaye ama oganda nong'eyo joma ajuoga no.
Hata serikali walijua huyo mganga.
Kata ga sirikal nong'eyo ajuoga no.
Alikuwa hata akichukua fimbo ataonyesha tai mahali ambapo iko pale kwa anga, ikiwa kwa mawingu mahali pale, utaona tai inatoka inakuja inaanguka kwa miguu yake.
Nene ng'ato mokawo kata kede. Mopar gima ni malo. Kata ka en gima nie kor yamo. Ibiro neno ka taya lwar malwar e tiende.
Na hiyo tai ikishaanguka namna hii inaoza hapo kwa hapo.
To ka taya no oselwar e tiende, gino chako mana tow kanyo.
Sasa alijulikana kila mahali.
Ne en jal manong'eye konde te.
Kwa wakati aliambia huyo mama, akamwambia leo ninataka niue huyo Mungu.
Sama nowachone ni miyo no, owacho ni adwa ni mondo aketh Nyasaye no.
Akatangaza hali ya hatari mchana saa 7, akaita watu wote wa area akitangaza huyo Mungu ndio ameleta shida kwa huyu mama,
Otangaza hali hatari. Odiochieng' saa 7. Oluongo joma nie kor gweng'. Kowacho ni Nyasaye ni mokelo chandruok e piny mamani.
na huyo Mungu nataka nimroge akiwa mawinguni,
Tadwa ni mondo mi anyal ketho ka en e polo.
na huyu mama apone.
Mondo mamani mondo nyal yudo ngima.
Na kweli wakati alisema namna yake, tupa ile vitu yake,
To sama Ochako wacho wechege moko.
anamwambia wewe, ninakumaliza mali huko.
Owacho natieki kama intie.
Anatupa ile moshi yake inaenda tena.
Ochako bayo gigene kochomo malo.
Wakati ambapo anaongea anatupa mchana.
To sama nokoro weche moko, ochako paro weche moko.
Baada ya kumaliza akaambia mama saa 9:30,
Sama notieko, owacho ne miyo sa 9 gi dakika moko.
wakati ambapo inaenda kukucha, nataka ukuje upate ripoti yako vile nimemaliza huyo Mungu, maana umetoa mali yako.
Kadhi piny nyalo ru. Adwa ni mondo iduogi mondo ikaw duoko. Kaka aseketho jaosikino. Nikech isebedo kae.
Kwa wakati ilifika, ikafika saa 8 na dakika kama 40,
Sama ne sa ochopo, nochopo sa 8 gi dakika 20.
mama akasema naenda kusikia ripoti kutoka kwa mganga wake.
Owacho nodhi kawo duoko. Kochopo ir ajuoke, noduong'o dhoot.
Aligonga ile mlango, hakusikia sauti yoyote, maana ilikuwa imetengenezwa na mbao na manyasi.
Ok nowinjo duol moro amora. Ne en dhoot manolos gi bao kod lum.
Akagonga, hakusikia ripoti.
Ne oduong'o, ne ok owinjo duoko.
Wakati ambapo alipita na ile mlango, akaingia ndani, alipata mganga amekufa vibaya,
Sama noketho dhoot modonjo, nodonjo nyaka ei ot. Noyudo ka juok onindo e bade.
amejiendea haja kubwa, ulimi imetoka,
Owacho ni lewe nosewuok oko.
macho yake inaangalia juu, alikufa kifo kibaya.
Wang'e be oselodhore oko. Ne en tho marach ahinya.
Ilifika mahali huyo mama akasema, Mungu wangu amekufa, Mungu wangu amekufa, sasa ninataka Mungu atakayenisaidia, maana mali yangu nilimwaga kila mahali, ilishindikana.
Nochopo kamoro. Mama nowacho ni Nyasacha otho. Nyasacha osenindo e bade. Adwa Nyasaye manyalo konya. Nikech mwanduna naketho kamoro amora. Notamore.
Ndio maana ninatangaza neno la Mungu kwa wale ambayo wako mahali hapa.
Emomiyo alando wach Nyasaye kuom jok manie pawni.
Saa ingine uko mahali hapa na unapitia shida ambayo waganga wameshindwa, madaktari wameshindwa.
Samoro wan kodi ka, tikale pek moro ma juoke osetamo, modateche be osetemo.
Unaweza ukajaribu hata upeleke mali yako, upeleke kwa waombaji, wamekuombea kwa mishumaa, wengine wamechanjwa, wengine wametabiriwa, wengine wameitiwa Mungu wao ya kwamba Ondeto yuko atakusaidia.
Inyalo temo miter nyaka mwanduni, iter nyaka kuom jolamo. Giselamoni gi misuma, jomoko osemi weche, jomoko osekornegi, jomoko oseluongnegi nyiseche. Ondeto nitiere, onyalo konyi.
Wengine wameambiwa Hare Krishna ya kwamba anaweza kakusaidia, lakini wacha nikuambie, Ondeto alikufa na hajafufuka tena.
Jomoko osewachonegi onyalo konyi. To we awachni, Ondeto notho, ne ok ochier kendo.
Hare Krishna alikufa, hajafufuka tena.
Ng'ato notho, ne ok ochier kendo.
Ninataka nitangaze, yule ambaye alikufa siku ya tatu alishinda kifo na mauti, huyo atakusaidia.
Adwa ni mondo awach niya, ng'at manotho odiochieng' mar adek noloyo tho ratiro. Jalno ema nyalo konyi.
Haleluya,
Haleluya!
atakusaidia.
Jalno ema nyalo konyi.
Maana hata mimi alinisaidia jambazi.
Sama ne an jambazi, asewe somo,
Nimewacha masomo yangu na nimekuwa jambazi Australia.
asebedo jambazi Industrial.
Neno la Mungu nilidharau, nikaona tumejifunza kwa kutumia bunduki ya kila aina, tukiiba kila sehemu.
Wach Nyasaye nachayo. Naneno ka wasepuonjore. Ne wapuonjore gi tiyo gi bunde moro amora. Kane wakwale konde te,
Niliona vijana ambaye tulikuwa 12, vijana 10 walipigwa risasi, nikabaki na mwenzangu.
naneno vijana mane 12. Ojende 10 nogo bunde. Nadong' kod nyawadwa.
Ukienda industrial area, na picha imewekwa namna hii ya kwamba wanted, hao vijana wakipatikana ni kupigwa risasi, hakuna kufungwa tena.
Ka wadhi e piny Industrial, to pichni wanene kamoro amora. Watu natakikana. Vijana go kane oyudi, en igogi gi bunde. Onge twegi e jela.
Kwa wakati nilikubali neno likihubiriwa kama sai sai ninahubiri, wale walikuwa wananiwinda wanapiga magoti wakisikia habari njema.
Sama nayie gi wach Yesu, kayalo kamae, ayalo wach Nyasaye, joma ne manya nikulore Nyasaye, ka giwinjo wach Nyasaye, kawuono ineno en pek mane manyalo chando ngimani, en wach mane manie nyimi kanyo.
Leo angalia ni shida gani ambayo inaweza ikakusumbua, ni jambo gani ambalo liko mbele yako? Maandiko inasema kuna wakati moja shida ilipata mwanamke mmoja.
Muma wacho niya, nitie odiechieng' moro pek noyudo dhako moro, to dhakono ne en kod tuoche mar chwero remo.
Huyo mwanamke alikuwa na magonjwa ya kutiririka. Maandiko inasema alitibiwa, ilishindikana.
Muma wacho niya, sama nothiedhe notamore, nogolo mwandu te kuom ajuoke gajuoke, notamore.
Mali yake alitoa kwa waganga na wachawi, ilishindikana. Alijaribu madaktari, ilishindikana.
Notemo jothieth, notamore.
Sheria ya Wayahudi ilikuwa ya kwamba mwanamke kama huyo akipatikana ni kupigwa mawe, amalizwe hapo na hapo.
To sheria mag Wayahudi ne wacho niya, dhako kabilano koyudore en dwaro gi kidi, en otho kanyo.
Huyo mwanamke aliogopa kwa sababu ya shida yake, aliogopa maana ni kitu iliwekwa sign.
To dhakono noluor nikech pek mane en go, noluor nikech gima noketone.
Hata na president
Kata rais Ne gilwang'ni.
ambaye ilikuwa ni nzi wanamtembelea, hakukuwa na marafiki kwa sababu ya shida.
Ne lwang'ni lilo. Ema ne bedo kode. Ne en go osiepe. Nikech pek.
Hata na wewe pia uko na shida ambaye marafiki wako hawawezi wakatoa.
Kata in sani. In kod pek. Osiepeni ok nyal somo.
Wako na shida, marafiki wako wamekutoroka.
In kod pek. Osiepeni osepe mabor.
Huyo mwanamke aliteseka, aliteseka.
To dhakono nochandore. Nochandore.
Wakati mmoja alisikia ya kwamba Yesu anapita, akasikia huyo Yesu alimfufua Lazaro.
Chieng' moro nowinjo habari. Yesu kalo. Nowinjo habari. Yesu ne nochiero Lazaro.
Alisikia huyo Yesu alimponya kipofu Bartimayo mwana wa Timayo, akasema ya kwamba yangu ni nini itamshinda Mungu?
Nowinjo chieng' moro Yesu ne nochango muofu. Bartimayo wuon Timayo nowacho niya, mara ni en mane mabiro loyo Yesu?
Kama alitenda hayo, ni nini itamshinda?
Kata kanotimo ang'o matamo Yesu?
Akasema ya kwamba sitaki kuombewa, sitaki kuombewa.
Nowacho niya, ok adwa gik mang'eny, ok adwa nolamna.
Alichukua imani, alichukua imani, alichukua imani, alichukua imani, akasema hata nikipigwa na mawe, wacha nipigwe na mawe, hata nikiuliwa, wacha niuliwe, lakini shida zangu lazima zitapona.
Nokawo yie, nokawo yie, nokawo yie, nokawo yie. Owacho niya, kata kigoya gi kidi, ogoya gi kidi, kata kinega, we onega, to shida na kawuono nyaka chung sani, shida na biro wuok, tuo biro chango.
Shida yangu itatoka, magonjwa yangu itatoka. Huyo mwanamke alichukua hatua ya imani, akasema enough is enough, enough is enough.
Dhakono nokawo hatua mar yie, owacho niya, enough imetosha, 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 nimeteseka moseromo, to kawuono nyaka change, nyaka change.
Oh, nimeteseka ya kutosha, lakini leo lazima nitapona, lazima nitapona. Haleluya!
Haleluya, nyaka change.
Alisema nitapona.
Nowacho ni nyaka change.
Hata wewe saa ingine uko mahali hapa, kuna shida, umejaribu kwa waganga, imeshindikana.
Kata in kawuono in e pawni to nitie pek, inyalo temo gajuoke to osetamore, inyalo temo gajuoke osetamore, osepango pesa to thagruok pod onge nyaka deka, iseteme kode to dhakoni nochandore, nopenyo dier ji, owacho niya, kata kigoya ibi goya, kawuono nyaka tho.
Umejaribu kwa mapepo, imeshindikana. Umechanjwa miili yako, lakini shida bado iko kwako. Umejaribu kila mahali. Huyu mwanamke alipenya, alipenya kwa watu, akasema hata nikipigwa mawe nitapigwa, lakini nitakufa mbele ya Yesu, nitakufa mbele ya Yesu.
To nyim Yesu nyaka tho. E nyim Yesu nochakalo ka remo chwer, nokalo ka remo chwer.
Alipenya, damu inatiririka na anapenya, anapenya kwa maelfu ya watu.
Ndalo Uganda nowinjo Yesu, nomako lawe, nowacho niya, kata kamulo riek lawe abiro chango, adier nochango.
Wakati alifikia Yesu, aligusa pindo lake, maana alisema nikigusa pindo lake nitapona. Kweli alipona. Yesu alisikia nguvu zimemotoka, zimesaidia watu.
Yesu nowinjo teko mowuok manokonyo ng'ato.
Yesu akauliza, ni nani?
Yesu nowacho, ng'ama omula kosemula wachno nopiyo.
Hiyo kitu, hiyo kitu ilifanya Yesu akasimamisha msafara, alisimamisha hiyo msafara, akauliza, ni nani aliyenigusa?
Yesu oketho chokruok, noketho chokruok. Safareno nopenjo, en ng'a mosemaka?
Ni nani?
En ng'a?
Ni nani?
En ng'a?
Huyo mwanamke anaogopa, maana anajua atapigwa mawe.
Dhakono nopenjo, ong'eyo niya, ibi goye gi kidi.
Yesu anauliza, ni nani?
Yesu penjo niya, en ng'a?
Ni nani aliyenigusa?
En ng'a mosemaka?
Yule mwanamke akaenda mbele ya Yesu, akapiga magoti, akamweleza yote, akapiga magoti, akamwambia, ni mimi nilikuwa nateseka miaka 12, waganga walishindwa, madaktari walishindwa, ni mimi nilikuwa nateseka.
Dhakono nodhi nyim Yesu, ogo chonge piny, owacho ne Yesu niya, ogo chonge piny, owacho ne Yesu, en an ema nachandora higa 12, ajuoke notamo, jakunyo notemo, an ema chandora.
Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya.
Yesu nowacho, yie mari osechangi, yie ma in go osechangi.
Hata leo ni shida gani ambayo unapitia?
Kata sani pek mane misekale, awacho niya, Nyasaye no biro golo, obiro golo gima chandino, obiro kelo kwe kama onge kwe.
Ninasikia huyo Yesu yuko hapa, ataondoa kila shida, ataleta amani. Mahali hakuna amani, mama anateseka kati ya mume na mke, hakuna amani, unapigwa kama dramu ya
Dhako osechandore e nyim chuore, to dhakono onge kwe, igoye, Kawuono igwedha.
Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mzigo.
Yesu owacho. Biuru ira. Un oganda. Mosethagore. Mosechando. Gi pek.
Askofu, askofu, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Askofu. Askofu. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo. Yesu nyalo.
Anaweza.
Yesu nyalo.
Jioni wa sasa tunataka kuomba Mungu mwenye nguvu.
Odhiambo kawuono. Nyasaye man adiera.
Ashasema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, songa hapa tuombe Mungu.
Mosewacho. E adiera. Biuru ira. Ma un gi pek. Biuru ira. Biuru ira. Biuru ira.
Yuko wapi mtu ambaye anasema leo nakufa hapa mbele ya Yesu, leo naishia hapa mbele ya Yesu?
In kanye? Mawacho niya. Kawuono atho ka. E nyim Yesu. E nyim Yesu. E nyim Yesu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ng'awa.
Mama, sogea, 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 songa, tuombe Mungu.
Bi abiya.
Ndio hii kitu haraka haraka.
Bi abiya walam Nyasaye.
Nitasikia uwepo wa Bwana, ninasikia uwepo wa Bwana.
Awinjo tie Yesu. Awinjo tie Yesu.
Awinjo ng'wono mare, Nyasaye maratego, Yesu ja Nazareth, kawuono oselando ni ere ng'atno mani kod pek.
Naishi neema yake. Jehova Mungu wetu. Jehova mkombozi. Leo ametangaza yuwapo moto ambako na uzito.
Songa tuna hapa, tuombe Mungu na wewe.
Pia bia paune. Wane Nyasaye kodi.
Songa tuna hapa, tuombe Mungu na wewe.
Osana nitie. Wane Nyasaye kodi.
Haraka haraka, haraka haraka.
Pia bia paune. Pia bia paune.
Biblia inasema yule mama alifanya uamuzi, akasema leo ninakufa mbele ya Yesu.
Muma wacho niya. Dhako cha nong'ado kauli. Owacho niya. Kawuono atho ka. Nyim Yesu.
Inasema nini?
Owacho niya.
Tuko na Mungu, tuko hapa.
Wan gi Yesu. Enie paune.
Kama kuna kitu inatiririka, kama kuna shida inatiririka, itasimama leo, itasimama leo, inasimama leo, inasimama leo.
Ka nitie gimoro mosetami. Ka nitie pek machwer. Biro chung' e paune. Biro chung' e paune. Biro chung' e paune. Biro chung' e paune.
Tuko mpaka hapa, sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea tu hapa.
Bi walam Yesu. Bi walam Yesu. Bi walam Yesu. Bi walam Yesu. Bi walam Yesu.
Ninasikia uwezo wake.
Awinjo tie Yesu.
Nataka tuombe Mungu, nataka tuombe Mungu.
Adwa ni walam Nyasaye.
Mamangu, panda hapa juu haraka haraka. Haleluya, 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 haleluya.
Idhi malo piyo piyo. Haleluya. Haleluya.
Ni nini inatiririka?
Haleluya. En ang'o machwer?
Ni nini inatiririka?
En ang'o machwer?
Inaweza kuwa ni laana ya ukoo ya boma inatiririka, inameza vitu zote.
Onyalo bedo kuong' mar dala ema chwer. Okawo gik moko te.
Kawuono Nyasachwa osebiro, osebiro.
Leo Mungu wetu, Mungu ashakuja, ashafika.
Iwinjo remo nochung', iwinjo kej nochung', iwinjo kuong' nochung'.
Unasikia hiyo damu inasimama? Unasikia hiyo damu inasimama? Unasikia inasimama laana?
Songa, songa na hapa tuombe Mungu.
Karibu na Nyasaye.
Haleluya, praise and worship team. Nataka tusikie Mungu mkuu
Jopako, jopako, jopako.
anataka kutenda jambo,
Obiro timo gimoro.
anataka kutenda jambo, anataka kutenda jambo.
Nyasaye dwa timo gimoro. Nyasaye dwa timo gimoro.
Songa tu, aponye nyumba yangu, nataka Yesu aponye kazi yangu, nataka Yesu aponye watoto wangu.
Dwaro Yesu. Obiro konyo oda. Adwa Yesu. Mondo odhi tija. Adwa Yesu. Mondo okony nyithinda.
Yeyote yule aliyelemewa na mizigo mizito, yeyote yule aliyelemewa.
Ng'ato moro ma nigi kod misigo mapek. Ng'at moro ng'ama misigo.
Yeye. Suda suda machiegni kama mondo walam Nyasaye.
Songa tu hapo karibu.
Suda machiegni walam Nyasaye.
Songa tuombe Mungu.
Wadwa lamo Nyasaye matimo gik madongo.
Oh, tunaomba Mungu analeta makuu.
Odhiambo kata bed ni weche tek.
Hata kama maneno ni magumu, hata kama dhiki kwa boma imekataa boma yangu, imeshika watoto.
Kata bed ni en masira mochwer e dala. Otamo dala mondo kik dongre. Omako nyaka nyithindi. To maber Nyasaye oselor.
Mungu ni mwema, yaani uko jambo
Kawuono nie. Wach motamore chuth. Ah!
Ah, haleluya.
Haleluya! Haleluya!
Haleluya.
Suda suda nyim Nyasaye.
Bi abi nyim Yesu.
Suda suda nyim
Muda wa miaka 12
To dhako moro mane iye chwer higni apar kod ariyo.
na kuteswa kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano aka